Ndoke nje. Shemeji anakuachia watoto anaenda kisimani mara moja.
Haya, usa njoo. Lakini shemeji ngaangalia na kisimani.
Ndio, hata sichelewi. Sasa hivi mjumbe.
Safi, kwema dada?
Kwema, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, labda nyumbani.
Huko kwema tu, kwema utokako?
Kwema, labda hapa tu.
Huko safi tu, familia.
Fresh, unafanya nini mwenzetu?
Ah, hapa bana wananiharibia haribia. Nimeona tu bora nifanye nije kupumzika pumzika tu. Mako sio zingine hamna. Nimeokota kota mpaka kuni. Yaani mtu anaacha kuni hapa anaokota korosho anaondoka. Sasa ni bora mimi nipoze na kuni. Hii mke wangu anaweza kwenda kunisaidia. Tunaiweka hapa nikaangalia miko shamba ile kule lile. Eh, hii naiweka hapa na mimi napooza maana. Usalama upo?
Kwema tu dada, huko anasemaje?
Ah, uko safi. Ndio tunapopenda. Yaani wananchi wetu waliochagua kutoka madarakani tunapenda kila siku tuwaone wapo afya njema. Eh, kwa hiyo mimi nasema kunapotoka huko kuzima na sisi tunashukuru Mungu. Wote hapa wazima kwa ujumla. Jambo la kushukuru Mungu.
Haya basi sawa, endelea na majukumu mengine.
Haya, mvua mnaziona hizi?
Tunaziona.
Mapema neema hii.
Tunaiona neema inafika.
Haya, sio mnakumbuka kumbuka kuzurura tu mwandae na mashamba.
Naenda kuteka maji hapo, usiendi kuzurura.
Ah, haya.
Haya.
Ila sasa kumpata ndio inakuwa shida. Mara nyingi sana nakuwa bize, sijui nyumbani kwake au vipi. Ah. Samahani, samahani. Mambo.
Poa.
Mimi naitwa Ngwena, wewe?
Naitwa Chao.
Naitwa Chao. Nimetokea kukupenda sana. Siku nyingi nakuona umeenda huku, umerudi huku, unaenda huku, lakini nilikuwa nashindwa kukwambia.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Siwezi tu.
Naomba nisaidie bwana. Nikubalie na kuomba.
Sitaki.
Nikubalie bwana.
Sitaki, mbona uelewi?
Kwa nini unanikataa? Naomba.
Nimeamua tu sitaki, sijakupenda basi.
Kwa nini unanikatalia? Na kuomba nikubalie.
Sitaki, sijakupenda.
Kwa nini sasa?
Baba, nielewesha.
Mapenzi sijui ni nini. Kwa nini ananikataa? Au kwa sababu mvuvi? Kwa sababu sina hela? Mpaka ananisukuma. Sawa, haina shida. Leta maji. Mambo zenu nikutisheni? Mnajitisha wenyewe? Haya basi poa, mimi nasubiri maji ya masafi masafi hapa ili na mimi nichote. Ndoo yangu ipo hapo juu. Haya, bye bye.
Safi wazima.
Mambo.
Poa. Ewe baba, umenifuata mpaka huku.
Ah, na mimi nimekuja kuchota maji bwana.
Wewe nisamee mimi.
Ukuniona mimi ndo nakuja kuteka maji.
Ah. Lakini kisima kila mtu anachota bwana.
Haya.
Yule mbaba alotaka kututisha mnamuonaje, mzima au chizi?
Mwenzangu hata sijui kama mzima au chizi.
He.
Tuone uteke maji. Mbona ndio wenyewe hauna hapa?
Ndio ile kule.
Ipo wapi na kati naona majani?
Iko pale juu ndo yangu.
Unaona jambo lako tu basi.
Sina jambo lolote nawe ushanisukuma basi.
Na ukinifuatilia fuatilia sana tena kusema kwa mjumbe.
Ah, utakuwa tu umenionea.
Nimekuonea nini? Tatizo nishakuchoka. Wewe kila sehemu unapoenda.
Sasa nitafanyeje sasa? Basi ngoja nikutishe tu kidogo. Msaada wenyewe unasemaga unyimwi bwana. Mimi sina roho mbaya kama wewe.
Wewe vipi unanishika tena?
Ah. Dada na makasiriko huyu nyinyi.
Lazima nikasirike. Sikupendi ndo maana.
Ah. Mimi na bahati mbaya gani?
Mtu anataka kujipenda, hujipendi.
Au kwa sababu mimi mvuvi?
Ndio mvuvi ni sikutaki.
Ah. Mungu, hivi mimi nitaoa kweli? Au niache kazi ya uvuvi?
Ile kaka kalogwa mzima au mtu mchafu ananitongoza mimi, hata kujifikiria wanaume wengine. Mjumbe anahimiza kulima tu kuoga.
Samahani dada.
Unasemaje?
Vipi, mbona nasikia mlikuwa mnagombana gombana kule na mvuvi, imekwaje?
Ah, mpuuzi tu mmoja hivi. Kaniita vizuri, kanisimamisha pale, mimi nimesimama namsikiliza na ananitongoza.
Sasa kulongoza jambo la ajabu hilo. Au kusomolewa.
Ah, mtu mwenyewe hata simpendi. Mweusi azile anaweza kukaa na mie.
Ah, kwa hiyo vipi lakini familia?
Ah, familia inaendelea vizuri, labda uko nyumbani.
Mimi tena sina baya, nipo tunaishi.
Haya.
Haya, kwa hiyo.
Haya.